Rukia.
Abe mme wangu.
Haya tayari mimi ndo natoka hivyo.
Haya sawa mme wangu.
Una lolote?
Hapana, ila usichelewe kurudi.
Sawa, na nitapitia ule mzigo wako narudi nao jioni.
Haya, nitafurahi mme wangu.
Haya baadaye.
Haya, kazi njema.
Shall meet later. Goodbye.
Haya, bye baby.
Haya.
Mme wangu, mme wangu. Mme wangu.
Vipi? Kuna nini tena? Kuna nini mbona unatoka hivi jamani na nguo hivi kabisa namna gani mtoto wa kike stala hakuna?
Mme wangu, umesahau kuniachia hela ya kula.
Ha! Sijakuachia hela kula, si unanipigia simu mpaka utoke hivi?
Baby, sasa mimi simu yangu haina hela ya kubipu wala haina message. Sasa ningefanyaje? Nikaona nikukimbilie nikufuate.
Ah, mwanamke wa ajabu wewe. Jana nimekuachia bei gani? Shilingi 20,000. Iko wapi?
Baby, ile 20,000 ile jana kulikuwa kuna kikoba, nikapeleka kwenye kikoba.
Ah, hivi vikoba hivi tatuua mwaka huu. Alafu mkivunja sisi hatuhusiki. Mnakula peke yenu. Lakini hela zetu sisi ndo tunatoa. Yaani vikoba mchezi nyinyi, tunacheza sisi.
Mi baby, tukivunja kikoba, we hela zote nakuonesha, zote hela nitakazopokea nakuonesha.
Wewe.
Mme wangu.
Usirudie tena bwana kutoka hivyo bwana.
Sasa wewe ningekuwa mimi mwanamke wa ajabu ajabu hela hiyo, si ningekuwa na michepuko huko, hela hiyo ningeipata huko. Lakini mimi sina michepuko, ni wewe tu, sina mtu mwingine mimi zaidi yako wewe. Wewe peke yako mme wangu.
Ah, shika shilingi 10,000 hapa na unaendelea kilicho bora zaidi, sawa? Sawa mama? Bye, basi bye.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Bye.
Bye.
Wae nyumbani watu wasione vifurushi vya watu.
Haya.
Nenda basi. Usipitie pitie kona huko.
Sawa baby.
Mtoto anakimbia na mtinya mtinya yani namna hii.
Ochu.
Bwana.
Oa.
Oso.
Ochu.
Bwana vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu?
Safi bwana.
Za miaka bwana.
Ah, safi safi kabisa. Yaani tangu kipindi kile ndugu yangu tumeachana tena darasa la 6 ile ndo mmepata shipu nini?
Ni scholarship ya Canada. Tulienda Canada kule, nilikuwa niko standard 6, nikafanikiwa kumaliza masomo yangu ya high level huko huko. Tukarudi tukawa Kampala, tulivyotoka Kampala. Wakati tunatoka Kampala, dad and my mom wao nikawacha pale Bukoba Airport, ni watumishi pale wa umma wako pale Bukoba Airport. Kwa hiyo mimi ndo nimekuja huku kwa sababu ya mradi. Kuna bandari kavu inatengenezwa kwa sababu ya masuala ya forwarding. Itakuwa ni mradi mkubwa sana rafiki yangu.
Ah, mambo bize bize yani waambiwa. Hey, mambo ya Canada si ndo Urusi huko?
Of course bara moja.
Ah, okay, ndio nikamwonaga sijui yule nani yako yule ndio sio umetaka kumkata vidole, alitaka kununua nyumba milioni 900 ile. Kafanana na baba yako.
Wewe unasema anko.
Yule ni anko wangu kabisa, yule na my mom, yani ni mama mmoja baba mmoja.
Dai bwana, karibuni sana.
Yule ni wa Urusi sasa, sio Canada.
Bwana, si tupo ndugu yangu bwana.
Bwana, mambo anasemaje ndugu yangu?
Da safi, na katika maisha yangu sikutegemea kabisa kama mimi mwanangu Oso nitakuja kuonana naye tena kama hivi.
Bwana, asante sana. Mimi nimehamia hapa, nimenunua hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu. Hii yote ni nyumba yangu.
Ya kwako hii? Ai bwana we. Mimi napitaga mbona sana hapa nasikiaga kuna madog sound humu yanalia humu kwa humu ndani humu.
Ni mambwa wangu hao.
Bwana.
Kabisa, I believe me.
Ah, mwanangu hata taarifa kijijini hapa atakuja kunitafuta ndugu yangu. Washinda kuniulizia ulizia hapa mtaani.
No was. Unajua, nilifikiria kwamba utakuwa nawe labda umetoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Yaani unajua vile tulivyokuwa tunasoma, nimeuliza watu wengi, kila mtu ametawanyika tawanyika, nikafikiria hata wewe pia labda utakuwa uko zako Dar, Arusha, wapi?
Na mimi niende wapi bwana? Mimi nilivyomaliza la saba sijaendelea na chochote, niko hapa hapa. Shughuli zangu sasa hivi mimi niko pale nani pale bichi pale nalinda linda tu samaki.
Okay. Haina noma ndugu yangu, mimi nimesharudi. Mimi nimesharudi mwanao, tupo hapo wewe mwanangu, schoolmate wangu.
Sawa sawa.
Wewe usijali, kila kitu kitakuwa kizuri, tunatajua na kufanyaje pale ofisini.
Haina noma.
Yaani kuhusu kazi, ondoa shaka. Cha msingi unipatie namba yako kwa sababu nimechoka, nahitaji kupumzika.
Tumkobize sana mwanangu mwenyewe.
Simu umeweka mbali?
Si unajua kuna wakabaji huko na shughuli zetu hizo za kwenda kulinda samaki bichi. Basi inakuwa shida hiyo hapo.
Okay.
Bwana nipigie ndugu yangu bwana.
Haina noma ndugu yangu.
Kama unataka kunitumia hela humo jina langu humo linatoka nani Asha Mohamed.
Yako ni ile ile Mwanamisi ya Ruta. Ah, safi sana hiyo.
Haya.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Haina.
Bwana, nimefurahi sana bwana.
Gari yako.
Gari yangu hii. Sio unaweza upite hata hapo huko wapi?
Nachanganyikiwa bro. Nachanganyikiwa bro mwanangu. Kuna gari tena.
Usiniite bro bwana wewe. Mimi rafiki yako bwana.
Nachanganyikiwa sasa.
Usiniite bro. Pita tu hata hapa, si unapita?
Gari yako hii.
Yangu kabisa.
Niguse tena basi hapa. Niguse. Gari yetu hii.
Gari yetu bwana wewe, nataka tufanye weekend moja nikipumzika, tutafute bichi moja kubwa tukale pombe.
Au sio? Sasa mimi nakunywa pombe siri.
Si unakunywa lakini?
Mimi nakunywa.
Tutakunywa.
Haya, haina shida.
Haya.
Bwana, nipate lift hadi ndani nini hapa?
Acha ushamba bwana.
Wa nyumbani.
Haya.
Oya vipi? Ha? Tandam, oya, sikia. Mimi nimekuelewa.
Yaani umeniona dakika hii?
Nataka uwe mke wangu, uwe mama mtu.
Yaani umeniona leo unapita hapa njiani umenisimamisha, unataka niwe mama mtu. Sikujui kaka, unijui. Alafu unaniambia maneno kama hayo.
Nimekuelewa ile looking good, si unajua muuni hata ile mwenyewe narudi masotoja na seti pale. Mama mtu nimerudi kibampani na kipaseli changu hatu naishi mbona.
Hebu sikiza kaka nikwambie, mimi ninakuheshimu na pia hata mimi mwenyewe najiheshimu. Alafu pia namuheshimu mume wangu, mimi ni mke wa mtu na nampenda pia, siwezi kufanya ujinga huo na siwezi kumsaliti. Mimi ni mwanamke ninayejielewa, tofauti na unavyodhani. Umesimamisha hapa afu unaniambia ujinga wako. Wewe kaka vipi?
Unasemaje? Mimi muuni nitakufanyia uuni, nitakuletea usela.
Usela na maneno yako siwezi kuyasikiliza, upuuzi wako unaoniambia huo.
Unasemaje?
Mimi ninajiheshimu sana, sipo kama unavyodhani wewe. Usidhani kama wanawake wengine wanaopita pita hapa unawasimamisha wanakukubali wewe. Mimi sipo hivyo, nampenda mume wangu, naipenda ndoa yangu.
Unanichalazia? Unanitukana mimi zinanitosha.
Hebu sikiza nikwambie kaka.
Tulia kwanza, unaniambiaje mimi zinanitosha? Unanijua mimi vizuri?
Sikiza kaka nikwambie.
Ongea na wewe unanijua vizuri mpaka unaniambia hivyo. Alafu wewe usiniletee mapicha picha ajabu. Sawa, uliza hapa mimi nani kontawa, mimi ndo kontawa. Mimi muuni nitakufanyia uuni, nitakuletea usela. Nitakuletea usela. Usinichukulie mimi poa poa wewe.
Sasa mbona unanivua nguo?
Tulia wewe kwanza, niangalie tandam, tulia. Hebu achia, achia. Alafu tuondoke. Tuondoke. Wewe. Shamba nini wewe? To mzuri alafu nileta mapicha.
Nini tena? Eh? Umenuna nini? Yaani wewe kitu kidogo tu unanuna mke wangu. Kitu kidogo tu unanuna. Shida iko wapi? Mke wangu, na najua umekasirika kwa sababu nimechelewa kurudi, lakini sijachelewa kimakusudi, ni bahati mbaya. Kuna sehemu nilikuwa nimepitia pale kwa ajili ya mambo yangu. Kwa hiyo naomba unisamehe. Hata hivyo, najua kwa sababu unanipenda ndio maana haya yote yanatokea. Ukiona nimechelewa kama hivi, please usinionyeshe hapa hadharani hivi eh? Unaingia ndani, unaenda kunisemea ndani. Sasa unasusa ukiwa nje hapa, watu wengine wakiona hatuongei vizuri, inakuwa sio poa mamangu.
Mume wangu mimi sijanuna eti kwa sababu wewe umechelewa.
Kwa sababu gani?
Yaani mume wangu mimi leo kuna sehemu nilikuwa nimetoka. Nimetoka hiyo sehemu nikakutana na watu hawa wawili njiani wamekaa kwenye miti. Nilivyokutana na hao watu kuna mkaka mmoja hivi akanisimamisha. Kunisimamisha nikasimama nimsikilize. Nilivyosimama nimsikilize anakuja kuniambia habari zake, mimi nakutaka, sijui nataka uwe nani, sijui mama uwe mke wangu, uwe ni nini. Mimi nikamkataa, nikamwambia mimi siwezi kwa sababu mimi nina mume wangu na nampenda mume wangu. Lakini cha ajabu akaanza kunitukana, kunitolea maneno machafu, yani na amenivua nguo, amebaki na nguo yangu mume wangu. Yani amenizalilisha tena mbele za watu.
Umeumia?
Sijaumia.
Hajakupiga?
Hajanipiga, alitaka kunipiga.
Basi wewe tumwepushe shetani, achana naye. Unajua kuna watu wengine wanatafuta sababu tu twende pale sisi tukalete maajabu yetu, waumie, wafe, yatokee matatizo. Vitu kama hivi najua ushanikatalia inatosha. Sawa mke wangu? Yaani vinaanzaga hivyo hivyo choko choko mchoko pweza, mwisho wa siku mimi naenda namtisha mtu ngumi anafariki pale, mambo mengine yanatokea. Mimi sitaki. Naamini ushamkatalia imetosha.
Yaani kabisa unarahisisha hivyo kusema mimi niachane naye. Wewe umeridhika alivyonifanyia? Yaani niachane naye tu, jinsi alivyonizalilisha, uone uchungu mimi mke wako kudhalilishwa, mke wako kutolewa maneno machafu. Mbona mimi najiheshimu yote hayo na nimemkataa yule bwana na kunitolea maneno machafu kwa sababu tu ya kwako wewe kujiheshimu, kwa kujua mimi wewe ni mume wangu na nakupenda. Lakini bado wewe hata hujali hilo. Kumbe haunipendi. Leo ndo nimegundua kusema kumbe haunipendi. Asante, nashukuru mume wangu. Nashukuru sana. Ah, kumbe ndivyo ulivyo.
Basi wanawake tena wanataka sifa hapo. Niende huko mimi natokea.
Kweli nimeamini unipendi.
Mimi mke wangu nakupenda. Sikia nikwambie. Wako wapi hao jamaa?
Wako pale kwenye mti.
Kwenye mti gani?
Twende nikupeleke, twende.
Ah, twende sasa. Wewe si unataka niende ndio ujue kama nakupenda. Ah, twende sasa. Twende na sitaki uingilie. Sitaki uingilie. Ngoja nikuone.
Basi mdogo wangu sometime moja hata mtu akikuletea mazegele jao, wewe nitembee maskani afu nichane bwana blaza, mduanzi kazingua. Unaelewa? Oh mdogo wangu usikie wala usihangaike.
Huyo hapa mume wangu.
Simama juu.
Cha mazegele.
Unamjua mwanamke?
Ndio namjua, kwani vipi?
Umemfanya nini muda mfupi uliopita? Eh?
Nimemtongoza.
Na nijibu jeuri, si ndio? Sikia babu nikwambie. Sio wakati unafuga rasta zako unategemea wake za watu wakipita hapa wanawatongoza, au wengine wana sampo zao, watu kama sisi wafupi vidunundu tunawakosha.
Tulia na
Afagilie mambo yako kama haya. Afu ukimwangalia na shepu yake huyu unapomuona hivi au sio? Si unamuona huyu hayuko single huyu.
Ah, kaona jikosha sababu uko na huyu manzi wako au sio?
Huyu mke wa mtu. Sio unajikosha nakwambia mimi mume wake.
Huyu mshamba ni koka mume mimi najua demu gani anaipita hapa, huyu mke wa mtu au sio mke wa mtu? Wewe unataka mimi mazegele mazegele. Mimi najua, wewe tulia.
Unasemaje wewe?
Huyu mtoto mdogo afu mchumba tu kwangu, yaani uko na demu wake lakini wewe mchumba tu kwangu.
Wewe unaniambia nini wewe?
Wewe mchumba tu kwangu.
Wewe kwangu boya uniambie kitu chochote, kwanza achia umtandio.
Ah? Tulia usiletee mazegele.
Kunguni wewe.
Wewe unasemaje?
Wewe mwenyewe unasemaje? Boya.
Baridi tu. Wewe unasemaje? Baridi tu. Yaani mshamba wewe sikiliza. Mimi nakukanyagia mbele ya bahasha yako na baridi. Wewe mdogo wangu, tulia, mimi mchezo na uweza mwenyewe.
Sogea.
Ah, chumba tu afu baridi. Unasemaje?
Nagwa lungu. Lungu.
Nitakuua. Tuondoke mke wangu.
Umeua ndugu yangu.
Na atakufa sana. Hapo siku nyingine rudia tena boya, tuondoke.
Wewe umeua wewe mzee.
Tutakutoezea. Tutakula na shombo shombo lako mbwa.
Kisumbufu.
Mume wangu, unajua leo umenifurahisha. Yaani katika siku ulizonifurahisha, leo umenifurahisha. Ulivyoenda kumfuata yule bwana pale, ulivyompiga, mimi nimefurahi hatari. Yaani umenionyesha ni jinsi gani unanipenda mkeo.
Wewe unasemaga mimi sikupendi. Sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe action kiasi gani mimi nakupenda. Sasa pale mara kwanza ushaanza, oh, unipendi, nimezalilishwa, oh, sijui mtende wangu, sijui nimefanya. Nikasema twenzetu sasa nikakuonyeshe who I am.
Yaani ile lungu mume wangu ulivyomrusha nalo lile. Ila mume wangu napo pale unajua kuna muda pale aitaka akupige pale. Aitaka kushinde kabisa.
Mimi hawezi kunipiga. Hiyo haiwezekani abadan, hata siku moja asilan. Unajua ngumi ni technique. Ndio maana hata nilivyoanza nikamrushia kota kama mbili hivi, nikawa namwangalia kwenye timing kakaaje. Akajaa. Nikapiga moja kwenye korodani. Akastuka, ile inaitwa katauti kwa sababu ile ikaenda kama unapiga kikengele cha michezo cha game kile. Ba! Kwa kilivyoenda juu namna nikashusha na lungu. Sasa ndio ujue mimi ni mbaya kiasi gani. Yaani nikisema nianze kukupa feedback kuhusu mimi, background yangu, wewe mke wangu utaniogopa. Kwanza walikuwa wananiita Sterling. Nikiwa natembea hivi wananiita Sterling, nikigeuka nageuka namna hii. Waulize wanangu wale kina Semeni wakapili kichwa, wananijua mimi vizuri.
Ah. Kweli mimi nimejua wewe Sterling.
Yeah.
Jinsi pale ulivyomdondosha pale alivyodondoka chini pale chali. Ah, nikaanza kweli nipo na mume bonge la bwana. Ah, mume wangu umenionyesha yani. Ah, nimefurahi sana mume wangu.
Labda nikuulize kitu kimoja. Leo ametokea mwanaume amekutongoza, umemkatalia, umekuja kuniambia. Je, wakati mwingine akatokea mwanamume akakutongoza na ukamkubalia, utakuja kuniambia mimi?
Wivu tayari huo mume wangu. Yaani mume wangu ninavyokupenda. Yaani sijaona mwanaume yeyote yule dunia hii, yani akaja labda awe bado hajazaliwa. Lakini nakupenda mume wangu mpaka basi siwezi kumkubalia mwanaume mwingine wa aina yoyote. Na hisi kwanza mama mkwe wangu yule alinizalia mimi wewe. Yaani nakupenda uweze amini. Wewe wakufa na kuzikana. Labda nife mimi au ufe wewe. Napo hata inatokea eti bahati mbaya Mungu ghafla tu anakuchukua pa. Sijikuwa na mwanaume mwingine yoyote yule. Ah.
Ndio mlivyo wenyewe lakini. Sasa tutaona.
Ngoja nikulishe kidogo.
Unalegeza tena. Ngoja na mimi nikulipizie silali na deni. Yaani unilisha fo nisikulishe?
Ah.
Haiwezekani. Tunafanya kama siku ya harusi tulivyolisha na keki.
Kama Ulaya vile.
Haya basi basi. Haya nakulisha basi. Sikuchengesha sasa hivi eh. Kula. Uione. Unasikia ula.
Kama Ulaya vile.
Wewe bwana. Rafiki yangu Oso, maisha yako sasa hivi yamebadilika sana. Tofauti na yule wa zamani tunatembea hapa na baadaye pwani kule tunatembea peku peku, kitumbo wazi, una mtindo unafunga shati lako hivi ile.
Way back.
Ukipita mdundiko tunaofuata. Lakini sasa hivi you are very smart boy. Labda unielezee nini siri ya mafanikio?
Ni kujituma, uaminifu katika makazi ya watu na kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu mimi ndugu yako inafika hatua nafanya kazi 24 hours, fanya kazi masaa 24, asubuhi, mchana, jioni, usiku, lakini yote tu kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakitafuta na bado nakitafuta, ndio maana nimeweza kufanikiwa kwa muda mfupi. Lakini pia kingine, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata ajira katika kampuni kidogo ambayo malipo yao ni mazuri na wako very serious katika masuala mazima ya ufanyaji kazi na uwekezaji. Tupo hapa kama nilivyokuambia juu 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 zile. Tupo hapa katika hiki kijiji chetu na mimi ndo mtoaji wazo, kwa sababu pale mimi ni team leader na nina nafasi ya uongozi. Nikaambia kuna maeneo nayafahamu ambayo yapo karibu na bahari, pia tunaweza kufanya kazi zetu kwa urahisi zaidi. Tunafungua bandari kavu ambapo tutakuwa tunajihusisha na masuala ya clearing and forwarding, na pia tutatengeneza maduka makubwa sana ya spare za magari, auto parts. Kwa hiyo ni mambo yatakuwa hivyo, lakini pia nina mkakati wangu wa pembeni. Wanasema hata ukiwa umeajiriwa sehemu basi usitegemee kile kibarua kwa sababu ni cha kuajiriwa. Nimejifungulia kajibiashara kidogo. Nimezungumza na watu fulani wa makampuni ya kutengeneza soli za viatu. Kwa hiyo jukumu walilonipa mimi hapa baharini ni kuchukua majongoo yale, majongoo makubwa yanaenda Dar, yanaenda kutengenezewa soli za viatu.
Yale majongo sugu yale.
Sasa ndo mnatengeneza la kuchumpa la kupalama.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi bwana, kutokana na mazoea yangu ya pwani kule, na kipindi kile baba yeye ndo alikuwa mtu maarufu maarufu pale feri pale. Basi yule mzee Bashiri akanonganishia nani pale boali kuu pale kwa ajili ya kuhifadhi samaki pale.
Bashiri yule Mwindi.
Ndo niko pale mimi kazi yangu kulinda linda samaki kwa sababu wale wakishachukuliwa pale wanahifadhiwa kwenye mafriji yale na nini. Kwa mimi kazi yangu ni kulinda pale.
Okay.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi ni shilingi 2000, 2500, inategemea na wingi wa samaki kwa siku hiyo na biashara jinsi ilivyokuwa nazunguka. Kwa hivyo hivyo tunaishi tu kifamilia.
Oh, no worries. Mimi ni kutoa shaka juu ya hilo na tumekutana kipindi kizuri kwa sababu sasa hivi tupo katika mchakato wa kuajiri wafanyakazi wapya 100.
We
Na pale kazini kwetu kama nilivyokuambia mimi ni team leader, maximum ya mshahara wa chini ni 300,000, 400,000.
najenga
Kwa hiyo mimi ni kutoe shaka, lazima nitakuweka sehemu nzuri. Nitakutafutia sehemu nzuri kabisa kabisa, hutaamini. I believe me. Wewe tegemea kukuweka sehemu nzuri kwa sababu mimi ndo team leader pale.
kama Macfish.
Kwa nitakuweka sehemu tu ambayo utapiga mchele nazi ndugu yangu.
Haina shida, haina shida mimi.
Nataka ubadilike kimaisha sasa kwa sababu mimi najisikia vibaya, tumekuwa wote, tumesoma wote.
Kweli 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 kabisa.
Sasa leo hii nafsi inanisuta nikikuona bado upo katika mazingira hayo. Alafu kikubwa ninachokikumbuka, wewe ulikuwa ni mtu makini sana darasani. Ile elimu yako ya darasani sasa ni muda wa kuifanyia kazi na kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Gari utatembelea muda si mrefu. Na kupromise ndani ya 60 months utakapoanza kazi nitakufanyia mpango pale kupata hata kigari kimoja short chassis kiwe kinakuzungusha zungusha.
Nitafurahi sana. Yaani mimi ukiniambia muda wowote hata leo nianze kazi, mimi naanza kazi. Kwa sababu ni mpiganaji, mfanyakazi makini sana, lakini pia ni mwaminifu kama zile ulivyozungumza mara ya kwanza. Na kitu kingine ningependa kukuuliza kwa upande wako. Nimekuona ukiwa na maisha mazuri sana, hiyo ni sawa. Tangu nimekuja hapa lakini sijamuona shemeji.
Bado sijafanikiwa mimi kuoa, lakini nina girlfriend ambaye anakujaga siku za weekend, ndo nakuwa na muda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Anakuja kunisaidia usafi usafi wa hapa nyumbani, kupiga piga deki kama unavyoona tiles mzee, ni nyumba nzima hizo, peke yangu nitavunjika mgongo, na kunifulia fulia na mambo mengine.
Hujaoa bado na unasubiri nini bwana, hujaoa mpaka leo bwana?
Bado sijafanikiwa.
Yaani mimi kama ndo nina hela kama hivi wewe, napiga hata wanawake watatu. Na mpita hata yule mwaka yule. Wanawake zangu watatu kila rangi, yani nachukua na kila umbo. Alafu napiga nao picha, ni picha naviweka hivi pap pap pap, alafu tunalala napiga hivi chap, tunatuma Instagram.
Wewe comedy sana. Basi ni kitu kizuri bwana, na mimi itabidi nifanye haraka iwezekanavyo na mimi niweze kuingia kwenye majukumu hayo ya kindoa.
Yaani tunakukaribisha.
Vipi lakini wewe mwenzangu umeoa?
Mimi bwana Mungu alinibariki. Mungu alinibariki kiukweli, nimeoa mke wangu. Sasa hivi tuna mwaka wa 5. Nikitoka nikirudi, mashallah,
Sasa
napokea angalau kipashta.
hongera sana.
Mimi nakukaribisha sana katika maisha ya ndoa. Tutakuwa tunashauriana vitu vingi kwa sababu tayari wote tunakuwa, lakini leo mimi wewe hujaoa, mimi nimeoa, afu tutakaa sometime tunazungumza, mke wangu hatuona sawa, lazima naye pia kuwe na wifi yake wazungumze wake wenza na nini, unajua zile.
Ni kweli, na kwa sababu wewe tayari umeshaoa utani emphasize kuweza kulifanya hilo jambo kwa haraka zaidi, na pia nitakuwa nina mwalimu wa kunifundisha, manake tunaambiana ndoa ni kitu kikubwa, sio mchezo mzee.
Alafu wewe jumba kubwa kama hili, hata harusi hapa tunaipigia humu humu ndani. Matarumbeta tunafunga maeneo yale pale, hapa ndo tunafunga, kuna kopo na ka stage kidogo. Mimi nacheza kwenye ulinzi kule na mic nakuwa nayo kule kule. Nakaribisha watu na nakuja na perform mbele, napiga miguu miwili.
We comedy sana. Mimi nikiwaga na wewe unajua nacheka, alafu mimi napenda kucheka. Kwa hiyo ninavyokuwa na mtu kama yeye nacheka na furahi sana, na pia nikushukuru kuweza kuja kuzungumza na wewe ndugu yangu, nimefurahi sana sana sana. Tumezungumza vitu vingi, yani nilikuwa nimeshakata tamaa za kukutana na wewe tena kwa sababu sikuwa na mawasiliano yako. Lakini nimshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri na tarajia katika hali ya kupigana kampani. Yani,
Sasa
hebu nataka nikavae suti.
na joto hili.
Nataka nikavae suti Unisindikize sehemu kidogo tuka cheki cheki vi dem dem na nini, nikupige bia hata tano.
Ah, mimi sinywi bwana.
Acha urongo.
Wewe bwana bia masuala bia bia bwana, mimi bwana mke wangu bwana dini sana bwana.
Nakujua wewe. Isipokuwa hofu yako, labda mimi ni kutoe hofu kitu kimoja. Ukishapiga tu zile bia na kununulia ndizi na tangawizi na karafuu.
Na ndizi ndio inakuwaga yenyewe.
Unakuwa safi kabisa.
Sawa sawa.
Bwana. Ah, oshu.
Wakati wa bia. Nikatae uninyime kazi, tapiga tu bwana hata hizo hizo mbili tu. Usiniongezee.
Haya, karibu shoga yangu. Maana sio kwa kuadimika huko umepotea hatari. Sijakuona na wiki hizi mbili.
Mbili. Wewe acha tu mwaya. Mihangaiko imekuwa mingi siku hizi wewe. Na mambo menyewe yamekuwa magumu magumu. Wala hata wewe mwenzangu umeolewa kidogo, at least kidogo unasaidiwa na mmeo. Lakini sisi lazima mpaka tutoke tukahangaika huko ndo turudi tumepata pesa, tumepata nini, tunatumia.
Nalo hilo neno. Lakini nawe shoga yangu umekaa muda mrefu sana. Alafu unajua nini? Umri umezidi, unazidi kwenda. Kwa kama umri unazidi kwenda, inatakiwa uwe na wewe upate mume wa kuishi naye shoga yangu. Utakaa hivyo mpaka lini? Miaka yote hiyo 35 bado hujaolewa shoga yangu. Angalia watu wote lika yetu wote wenzako wameolewa. We bado tu umekaa, sijui unasubiri nini shoga yangu.
Aise, ni kweli bwana. Unadhani dadangu, unadhani mimi sipendi kuolewa? Napenda kuolewa kama wewe ulivyoolewa. Umeona? Na mimi lakini natamani nipate mwanaume anayenipenda kwa dhati, ambaye nitaishi naye miaka yote kama wewe unavyoishi na mmeo. Unajua wakati mwingine mpaka nakuonea wivu. Unajua nakuonea wivu wewe? Yaani unajua umebahatika sana kupata mwanaume mpole, anayekupenda, anakujali, unaona, ana huruma na wewe. Na wewe sasa inatakiwa umheshimu.
Sasa nakosaje kutokumheshimu mume wangu? Nampenda. Yaani nampenda kuliko unavyodhani wewe. Na kwenye ndoa hii mimi sitoki leo wala kesho. Yaani yule ndoa kufa na kuzikana. Lakini shoga yangu, unajua kwenye swala la ndoa nalo hautaki kukurupuka. Hautaki tu kusema mwanaume tu amekuja amesema nataka nikoe mtana, nataka nikoe mtana, nataka nikoe, unakubali tu nakurupuka, unaenda kesho unaenda kwake. Hapana. Nitakuwa uangalie mwanaume anayekupenda na kukujali na kukuthamini shoga yangu.
Kweli.
Usikurupuke tu.
Unajua wanaume wa sasa hivi wengi waongo. Umeona? Wengi wananifuata, lakini sasa kumpata wa kweli bado sijampata. Na hicho ndio kinachonifanya mimi naogopa. Nakuwa naogopa kuolewa. Wanaume sasa hivi wadanganyifu wewe, anakuchezea wewe, akipata mwanamke mwingine anakuacha. Yaani ni hicho tu. Mmeo huyo.
Hey, baby huyo.
Mama huyo. Bibi wangu huyo. Jamani wao. Oh. Rukia wangu mwenyewe. Sawa.
Niambie, pole na kazi.
Ah, nashukuru Mungu. Asante. Sasa shemeji.
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Nimekuacha peke yako shoga yangu.
Shoga yangu yaacha.
Sasa mtana, ngoja nikamhudumie mume wangu. Si unajua ametoka kazini, amechoka nini, nitakiwa massage kidogo nini nini, si unajua tena.
Naelewa shoga yangu.
Chakula nimwandalie yale.
Maana nyewe nao mliolewa mna mambo mengi shoga yangu, nenda usije ukachika bure. Utamjali baby.
Haya. Mume wangu, nakumbuka mchana wakati tumeongea na simu na wewe. Uliniambia kuna kitu kizuri unataka uniambie, basi niambie.
Leo nilienda kukutana na rafiki yangu mmoja hivi ambaye nimesoma naye zamani shule ya msingi, darasa la 6 la 7 hivi. Nashukuru Mungu siku tatu nyuma tumekutana naye. Leo amenialika nyumbani kwake. Nimefika nyumbani kwake. Jamaa yuko vizuri sana.
Rafiki yako gani?
Yaani huyo humjui. Humjui na hujawahi kumuona hata siku moja. Ndio maana nakwambia siku tatu nyuma ndo nimekutana naye. Na Mungu amembariki ndugu yangu, sasa hivi ana maisha mazuri. Angalau zamani tulikuwa marafiki sana, marafiki sana. Yaani la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Dawati hili moja, begi moja. Kwa hiyo ameniambia kwamba ana kampuni zake ambazo anaziendeleza endeleza, sio kubwa sana lakini angalau mshahara kwa mwezi unakuwa kwenye 400,000 500,000.
400,000.
Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa hivi na mimi nitaanza kuchukua zile njerete kuanzia 400,000 500,000. Na namuomba Mungu maskini Kwa sababu ile rafiki yangu aniweke kitengo kizuri ili mradi nipate hela nzuri ya kunufaisha maisha yetu sisi na umaskini wetu.
Wow, baby, rafiki yako ana moyo mzuri.
Ah, sana na moyo wa blue.
Afadhali mume wangu, na sisi tutakuwa watu katika watu kwa kweli. Jamani nimefurahi, unadhania ndio umeshaanza kufanya kazi. Lakini baby, unajua ni marafiki wachache sana ambao wanakumbuka marafiki zao wa zamani. Yaani wenye roho nzuri kama hizo ni marafiki wachache sana. Marafiki wengi wanakuwa na roho za kwa nini? Akifanikiwa yeye, anataka yeye mwenyewe afanikiwe.
Ah, mbona sisi tumesoma na watu wengi bana. Mambo haya yawe hivyo, yanaweza kukumbuka na ana mali zake, lakini leo huyu ni rafiki yangu sana na nikumbuka mimi kwa kila jambo.
Baby rafiki yako yani ana roho nzuri.
Ah, asante.
Baby nitafurahi ukianza kufanya kazi. Mume wangu mpiganaji. Ndio maana nakupenda.
Vibarua vyetu hivi ukienda ukirudi asubuhi unarudi na shilingi 200 300.
Nimefurahi sana mume wangu. Basi ni kiss kidogo.
Ah, ushaanza mambo yako bwana naye bwana. Uchoki.
Ah, si nataka nikukisi tu.
Ndio unaanzaga hivyo hivyo, ndo mara si chururu.
Hamna baby bwana, nakukisi kidogo.
Ma mimi naamka asubuhi kesho bwana.
Ah, baby.
Naamka asubuhi bwana kesho.
Baby unanikosea.
Naenda kulala sebleni, naenda kulala sebleni.
Si nataka nikupongeze tu, nataka nipongeze kwa hiyo kazi.
Ndiyo sawa, sasa usinipongeze basi, ngoja nikipata kabisa ndio unipongeze.
Ah, baby unanifanyia hivyo.
Sikufanyia hivyo.
Na usinifanyie hivyo.
Wewe mimi sina kujua. Ni muda wa kunywa maji.
Mume wangu huyo.
Niambie mama.
Ah, naona nawekea kuku maji.
Ndio ushajiandaa tena safari.
Si unajua tena naenda kwa baba.
Safari ya kwa baba hiyo. Safi sasa.
Ndio hivyo safari imewadia sasa naenda huko nilikokuambia.
Sawa sawa. Na kila weekend lazima uende kwa babako. Hii inapendeza sana kwa mtoto wa kike. Unajua mara nyingi sana watoto wa kike ndio wanakuwa na mapenzi ya kweli kwa wazazi kushinda watoto wa kiume. Mtoto wa kiume akishazaliwa tu akishapata akili basi anapuyanga. Lakini mtoto wa kike atazunguluka, lakini atakumbuka tu nyumbani. Ehe. Na hususan nyinyi watoto wa kike mnapenda sana baba zenu. Yaani ukimwona mtoto wa kike ampende baba yake, basi ujue hapo labda kitanda kimeza haramu.
Sasa baby wewe mwenyewe unajua. Baba mwenyewe anakaa pale peke yake, alafu umri saizi umeenda.
Kweli.
Alafu dada zangu hawapo, wapo mbali. Kwa nani atakayekuwa anamwangalia zaidi yangu? Mimi nipo jirani, nikipata angalau kwa muda kidogo nakimbia naenda kumwangalia kama hivyo.
Na vile yuko peke yake lazima kweli uwe naye karibu kidogo kumpampa hope, matumaini na nini. Inapendeza. Ukifika mpe salamu zangu. Alafu unaondoka hivi hivi hujabeba hata zawadi, manake nini bwana?
Sasa baby ndabeba zawadi gani mimi jamani?
Unambebea zawadi, si unasema mimi nimemchukulia bwana mweupe, nimemchukulia hata miwa miwili. Zawadi kutoka kwa mkwe wako hii.
Baby wewe mwenyewe unajua kule miwa mengi hatari. Yaani ni sasa tutakuwa tunachota maji kisimani, tunapeleka baharini. Sana kwa unafanya nini?
Ah, basi wewe ukifika mpe salamu zangu. Alafu kingine kwa sababu unatoka hapa na mimi ninakaa nafanya nini? Na mimi naenda kwa rafiki yangu yule nilokuambia yule. Ehe, kwa hiyo sitakuwepo hapa. Funguo itabaki pale tunapowekaga, ila naomba uwahi kurudi. Ukirudi nipikie ugali na samaki wa kukaanga. Unikambulie na vile vindimu na vipilipili vinakorea kwa shingo.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu.
Lakini baby sio kama unaniambia unaenda kwa rafiki yako alafu uende huko ukachepuke.
Hakuna, mimi sinaga mambo hayo bwana. Wewe si unajuaga mimi goigoi. Nishakupenda wewe natosha.
Kweli.
Sana.
Haya, bye baby.
Haya. Kwa makini njiani huko.
Haya, usichepuke.
Haya mama. Tanda mwenyewe. Yaani kuna wakati mwingine bwana unaoa mwanamke huna haja ya kuchepuka kwa sababu unalizika na kila hali. Sawa. Haya, muda wa kunywa maji sasa, tunapanga foleni, mwendo ni ule ule. Panga mstari moja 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 moja, wewe Juma Selemani Saidi hapa Ashura, wewe kila siku unakuwa wa kwanza. Jojo.
Wewe uko wapi mwanangu? Muda unazidi kwenda ndugu yangu, uko wapi? Acha masiara yako bana, nakuuliza upo getini?
Ah. Getini kwa nje? Ah, usikate simu basi, ngoja nije hapo nione kweli upo getini. Haya, sasa wewe usikate simu tuone kama kweli upo getini. Rafiki yangu, wewe comment sana.
Umeamini bwana?
Nimeamini bwana, kusikia.
Ndio, nikate sasa.
Kata sasa hapo.
Da, vipi bwana?
Safi ndugu yangu, inakuwaje?
Salama, safi.
Kwema mzee.
Kwema kwema kabisa bwana.
Mbona umechelewa hivi?
Da bwana, kwa samani kwa kuchelewa bwana, nikopo nyumbani pale, nikopo naonyesha maji yenye chanjo kuku wangu. Sasa wale lazima ni wafosi, alafu vivyo nawaita kwa majina. Abdalla Nzunda anakuja anamnyesha maji anaondoka. Asmani Mtinda anamnyesha maji anaondoka, hivyo hivyo. Mpaka nimemaliza wote. Paulo Masana wa mwisho.
Bwana, hongera sana rafiki yangu. Sasa ndani bwana, mimi niko na mchumba wangu.
Yupo shemeji.
Shemeji yako, lakini sasa tuna changamoto moja. Yaani nimekuwa nikitaka kujitokeza kwao na kutoa barua na nikwepa kwepa, anasema muda bado, sijui tuchunguzane, sijui nini, bado mapema. Kwa hiyo ndugu yangu, ujio wako wa leo nataka uende ukakazie misumari pale, yule demu asichomoke, ikiwezekana hata kesho wewe uwe mshenga upeleke barua.
Hilo mwana halina shida ndugu yangu. Tena mimi ninavyojua kukoma, unanijua rafiki toka zamani.
Na nakujua.
Sasa hivi una hela, lazima niwe chawa wako. Yaani lazima niwe na shobo za kutosha.
Wala wewe comedy sana.
Mbona atakaa tu kwenye reli huyo?
Sasa basi ni hilo hilo unaona ndo la msingi.
Lakini kingine kikubwa, lazima uhakikishe mwanamke ambaye unataka kwenda kumuoa lazima awe mcha Mungu, mwenye heshima, asiyekuwa na tamaa. Hicho ndio kitu cha msingi.
Mimi katika hilo nikutoe hofu kwa sababu huyo mwanamke anafanya maombi anytime, hata akitaka kwenda chooni anatanguliza mguu wa kushoto, akitoka anatanguliza mguu wa kulia. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana katika masuala ya Mungu, na ndio hicho kitu kinachonisababisha nimpende ese.
Sawa sawa. Unajua mimi mwenzako wakati nataka kuoa nilichukua muda sana.
Sawa sawa.
Kwanza lazima nihakikishe mwanamke ambaye ananifaa kweli na mwanamke ambaye anatoka kwa Bwana. Umeelewa bwana? Na mke wangu mimi ana heshima, ni mwaminifu, hana tamaa za kijinga, ni mcha Mungu vile vile.
Sawa sawa.
Yaani ukimuona fulu juba muda wote, yani huwezi kumuona tu kwa sababu ndio alivyoumbwa, lakini huwezi kuona.
Yaani kwa sababu sisi ni marafiki, hata element yani zinakuwa zinafanana.
Kabisa kabisa kabisa.
Bwana, tusiongee sana, tuanze tu.
Niachie mimi, niachie mimi, niachie mimi. Na shida, haina shida.
The big house. Hii ni nyumba kabisa sasa. Na
Sasa umo kwa nini usio unafuga hata tausi hapa? Watu wakipita kwa wana, yaani nyumba hapa kama unafuga tausi watu wakipita wanachungulia hivi itakuwa raha sana.
nataka niongee na karibu bwana. Sasa hapo inabidi tumpate Mzee Kilonzo.
Au kuna sinti litikase.
Kina Chokora.
Kuna bibi yaka, mjuba.
Mjuba. Sasa nimefurahi. Nimefurahi
Inaitwa welcome to second selection.
sana. Si mageti mengi. Kwa hiyo kila sehemu tunaopitia nakwambia welcome.
Ndio bwana. Unaona nimekuja nimechomekea. Najiandaa na mambo yangu ya kazini.
Unaanza kunichekesha sasa. Bwana, sasa unajua tumekusubiri lakini chakula tayari kilikuwa kimeshaandaliwa. Sasa hapa kitu cha kwanza kabla ya kufanya kitu chochote tuingie hapo dining room tuweze kupata chakula, alafu mambo mengine yaende.
Sasa wewe unakosea. Wewe si unaniambia mimi nikuelekeze kwa kila kitu. Kama shemeji yeye ndo amepika. Ni vema na busara akaja akaniita yeye, akanialika katika chakula. Na natakiwa niende pale dining nile, yeye ndo atupakulie chakula. Baada ya kula nikishiba ndo naanza kutema yale madini yangu. Naanza kukufunda.
Aise, bonge la pointi mwanangu. Unajua nilikuwa nataka nitoe boko hapo kitu kidogo tu, lakini ningeonekana kama sina adabu au nimemdharau.
Ndio.
Naanza kuona umuhimu wako kuwa karibu na mtu ambaye ameoa.
Wewe mwite.
Basi just wait.
Mwite.
1 minute.
Haya. Shemeji hapa nimekula nimeshiba, naanza kumpanga vizuri. Maana lazima utetee bwana kibarua, unaweza ukapewa hata umeneja pale ofisini. Yuko
Anakuja. Nani?
alipokalala.
So unajua tena katika kukusubiria subiria. Ikabidi kidogo nijiongeze.
Kwa
Umenielewa.
nishakuelewa tayari. Angalia usije ukapata mtoto nje ya ndoa.
Wewe nishakuelewa. Ya, hamna shida.
Vipi, mnafahamiana?
Hamna, simfahamu, ndo kwanza leo namuona. Tangu nizaliwe sija kumuona. Labda ukazungumza na shemeji, unajua wanawake wana matatizo yao. Anaweza akawa ameingia planet. Kazungumze naye bwana. Kazungumze naye.
Rukia?
Mcheke kama ana tatizo. Jina lile lile. Shabash makaratasi.
Rukia. Kwa nini umeondoka pale? Na ni kitu gani ambacho kimekufanya unaondoka pale wakati nakutambulisha kwa yule mgeni? Rukia, naongea na wewe mami. Kwa nini umeondoka pale na umeondoka kwa haraka zaidi nilivyokutambulisha yule mgeni? Rukia, nataka unijibu. Umenitia aibu, umenitia fedhea mbele ya mgeni. Hata kama mimi kuna makosa nimefanya au kuna kitu hujakipenda, ungesubiria basi yule mgeni pale akaondoka. Na kutambulisha mgeni wangu, wewe unakimbilia ndani. Je, unamfahamu yule mgeni?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu kiaje?
Yule ndio mwanaume ambaye nilikwambia naishi naye. Na mbaya zaidi nilikudanganya. Ni mume wangu wa ndoa.
Rukia. Wewe ni mwanamke mbaya sana. Kumbe wewe ni mke wa mtu. Yule ni rafiki yangu kabisa kabisa. Umeharibu Rukia. Rukia, umeharibu. Kwa nini umefanya kitendo cha kinyama kiasi hiki? Rukia. I say, wewe ni mwanamke mbaya sana wewe. Kumbe wewe ni mjinga. Siku zote hapa nakwambia nahitaji kukuoa unanizungusha, kumbe wewe ni mke wa mtu. Kwa nini hukusema? I say, kumbe wewe ni mpumbavu. I say, nitakosea kabisa. Ocho.
Sina mtu mwingine mimi zaidi yako wewe. Wewe peke yako mume wangu.
Wakati mwingine akatokea mwanamume akakutongoza na ukamkubalia, utakuja kuniambia mimi?
Wivu tayari wa mume wangu. Yaani mume wangu ninavyokupenda.
Yaani sijaona mwanaume yoyote yule dunia hii, yani akaja labda awe bado hajazaliwa. Lakini nakupenda mume wangu mpaka basi siwezi kumkubalia mwanaume mwingine wa aina yoyote.
Unajua kwamba nyinyi ndo mnasababisha watu waone wanawake wote duniani ni wabaya kwa upumbavu wa mtu mmoja. Mke wa mtu unakuja unanidanganya, alafu kitu usichokijua, yule mumeo mimi ni rafiki yangu mkubwa sana. Basi uwe mke wa mtu, mume wako mimi ni rafiki yangu mkubwa.
Mimi nilikuwa sijui kama ni rafiki yako. Nilikuwa najua nisingeyafanya hayo.
Kwa hiyo kama ulikuwa hujui ndio ukaona ni sawa wewe mke wa mtu kunifanyia mimi uongo. Thamani yako kwangu yote imekwisha. Hivi unajua kwa yule ni classmate wangu? Unajua mimi na yule tuna mipango mingapi ya maisha? Kuna vitu vingapi tumevipanga kuhusiana na maisha? Kifupi yule sio rafiki kwangu, ni ndugu. Kupitia wewe mpuzi mmoja unakuja kuvunja undugu wetu. Wewe mwanamke ni mbaya sana. Sikia nikwambie, kuanzia sasa hivi naomba uondoke katika nyumba yangu, na iwe ni mwanzo na mwisho wewe kukanyaga katika hii nyumba. I say, nikija kukuona unaingia katika hii nyumba, nitafanya kitendo cha ajabu sana. Watu wote watakuja kuniona mimi mnyama. Naomba uondoke.
Oso, mimi nitegemea wewe ndio utakuwa mshauri wangu. Nimechanganyikiwa kwa hili lilonikuta.
Narudia tena, naomba uondoke katika nyumba yangu sasa hivi.
Nisamehe.
Siwezi kukusamehe na siwezi kuwa nawe bwana. Ondoka basi bwana. Nielewe basi. Nielewe. Naongea kitaratibu. Ondoka katika nyumba yangu. Sikutaki tena. Naomba uondoke na usirudi tena katika hii nyumba. Na wewe mwanzo na mwisho kurudi katika hii nyumba. Wewe mwanamke ni shetani kabisa. Bwana toka bwana.
Ehe, vipi? Mbona umesimama simama kama unauoga uoga? Nini tena?
Hapana baba, hakuna tatizo, ila naomba unisamee kama nakukosea. Lakini toka jana Rukia yuko hapa, si una taarifa hizo?
Yuko hapa nyumbani? Rukia yupo hapa.
Ndiyo.
Toka jana.
Ndiyo baba, alafu unavyomuona hana raha kabisa, sio kawaida yake. Lakini nikimuuliza mimi haniambii chochote.
Rukia yupo hapa nyumbani kwangu mie hapa. Kajaje? Kawaida yake Rukia mumewe ananipiga simu mimi. Baba anakuja kwa mwanao. Tunakaa naye hapo, tunacheza naye siku mbili tatu. Hatumkatazi kuja kwao. Lakini kimya kimya. Hapana. Aya, hebu muite kwanza.
Sawa.
Watoto hao bwana.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Shikamoo baba. Toka jana mbona hukuniamkia? Haya, vipi? Mbona umekuja bila taarifa?
Hamna tatizo lolote.
Si kawaida. Kawaida yako ukija hapa, mumeo hunipigia simu. Kama wewe unakuja. Unakuja leo kimya kimya?
Nadhani jana alipitiwa tu kupigia simu, lakini tupo salama kabisa baba, hamna tatizo lolote.
Eti kweli?
Toka jana baba yuko hivyo hivyo, hata haongei chochote, afu kimuuliza asemi.
Mbona hapo na wasiwasi? Nampigia simu.
Hapana baba, usimpigie, ameniruhusu kweli.
Amekuruhusu?
Kweli ameniruhusu nije.
Hapana, itabidi tumpigie ili tupate kusikia wote hapa, si ndivyo?
Ndiyo baba, mpigie.
Hello.
Salamu alaykum baba.
Waalaikum salaam, shikamoo baba.
Marhaba, kwema?
Ah, kwema namshukuru Mungu, si nyinyi huko.
Ah, huku salama tu. Haya, naona ishara ishara hapa nyumbani. Haya, kuna nini tena huku?
Hakuna tatizo lolote mzee wangu. Kwani kuna utofauti wote?
Namuona kaja hapa huyu mwanangu hapa, wewe sijapata taarifa zako.
Kweli baba bana, kupitiwa tu, lakini nimemruhusu aje nyumbani, aje kusalimia kidogo.
Na umemruhusu eh?
Nimemruhusu aliniaje kwa nikaona sio mbaya aje.
Sawa kama umemruhusu.
Haya, sawa mzee wangu.
Haya, asante asante.
Haya.
Haya. Hapo sasa nimefurahi.
Shemeji. Shemeji.
Samahani. Karibu shemeji.
Vipi?
Kwema tu, sijui nyinyi huko ulikotoka.
Vipi Darukia nimemkuta humo ndani?
Yeye yupo ametoka. Hapa niko peke yangu, tumeni alone.
Yaani nilikuwa nimemiss leo ndio maana nimeamua nije kumtembelea. Unajua toka nitoke siku ile sijaonana naye tena. Basi ngoja mimi nirudi tu nyumbani, lakini akija mwambie nilifika hapa.
Haina shida, usijali, zimefika.
Okay.
Sawa.
Haya, basi ngoja mimi niende.
Shemeji.
Bye.
Samahani. Na maongezi kidogo na wewe.
Sawa.
Naomba uketi.
Hamna tatizo.
Ya, samahani kama nitakuwa nimekukosea kukuita na kukwambia ukae na mimi karibu hapa.
Ndio.
Unajua mara nyingi sana nakuona upo karibu sana na mke wangu. Na tangu namuoa mke wangu sikupata kuona akiwa na marafiki wa kike zaidi yako wewe. Kuna kitu kimoja nataka nijue kutoka kwako. Najua unamfahamu vizuri mke wangu. Na mna vitu vingi ambavyo mnaviongea.
Unamfahamu vizuri
Na unamfahamu vizuri ndio. Unaweza ukanielezea unamfahamu vipi?
mke wako ninavyomfahamu mimi. Kwanza mke wako ni mzuri. Unatambua hilo? Mke wako ni mzuri. Pia ni mwanamke ambaye anajiheshimu, anaheshimu mahusiano yake. Ni mwanamke ambaye katulia kwenye ndoa yake. Na pia ni mwanamke ambaye anajali mume wake. Vitu vyote hivyo vimenifanya mpaka mimi nimevutiwa kuwa naye karibu, ili nipate mafunzo zaidi, hata na mimi nikija kuingia kwenye mahusiano niende vile vile anavyoenda yeye, kwa sababu mke wako hana tamaa, ni mtu wa kuridhika. Mke wako ameridhika na wewe, mke wako anakupenda. Ninakuwa nazidi kujenga mahusiano ya karibu sana na yeye, ili na mimi nipite mle mle anamopita yeye, nipate mafanikio anayoyapata yeye katika ndoa yake. Kitu kingine shemeji, mtu yeyote ambaye atakuwa karibu na mkeo atapenda kuwa karibu naye zaidi, kwa sababu atavutiwa na vitu vyake, yaani ana ushauri mzuri. Kitu kingine shemeji, mkeo anakupenda, na mimi mpaka nafikia hatua napenda mahusiano yenu kwa jinsi mnavyoishi, nakuta navutiwa zaidi, na mimi nikibahatika kuwa na mwanaume tuishi katika mahusiano mazuri kama mahusiano yenu.
Na hujawahi kusikia kwamba ana mahusiano mengine yoyote?
Mahusiano mengine? Hapana. Sijawahi sikia. Vipi kwani? Mbona machozi shemeji?
Hamna tu, nafurahi vile jinsi unavyomuelezea mke wangu kuwa na heshima na matendo mema aliyokuwa nayo. Kwa hiyo moyo wangu unajawa na upendo mzito sana juu yake.
Hapo sawa, nikajua labda kuna tatizo.
Hamna tatizo, tuko sawa.
Basi sawa, wacha mimi niende.
Asante sana.
Ngoja mimi niondoke, lakini usisahau kumwambia kwamba nilifika.
Asante.
Darukia, sasa mbona umeniita afu uongee chochote? Una shida gani? Alafu naona huna raha, nini shida?
Mdogo wangu hata sijui nianzie wapi. Yaani sijui naanzia wapi na malizia wapi. Jambo lilonikuta ni zito sana.
Dada, mimi ni mdogo wako. Tumeishi kwa muda mrefu sana. We niambie tu chochote. Usiponiambia mimi utamwambia nani sasa? Wakati mimi ndo ndugu yako. We niambie dadangu, wala usijali, mimi nitakuelewa tu.
Sina budi kukuambia kwa sababu wewe ndio mtu ambaye nitakuwa unisaidie. Mdogo wangu, nimekuja hapa nimesema nipo vizuri na mume wangu. Lakini sipo vizuri na mume wangu. Tumegombana sana.
Mmegombana?
Kuna siku nilimwaga mume wangu kusema nakuja huku kwa baba. Lakini haikuwa hivyo mdogo wangu. Sikuwa nakuja huku. Nilikuwa naenda kwa mwanaume mwingine. Kwa bahati mbaya huyo mwanaume ni rafiki yake sana wa mume wangu, mimi bila kujua. Ni marafiki toka wapo shule. Nilipofika kwa yule mwanaume, mume wangu akaja kwa rafiki yake akanifumania.
Dada amekufumania? Umefumaniwa? Dada, mbona vitu vya ajabu sana umefanya? Wewe hujui kama wewe ni mke wa mtu? Huyo mwanaume alikudanganya na nini hasa? Mpaka ukasahau kama wewe una ndoa yako.
Fatuma mdogo wangu, naomba unisaidie. Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Mimi ni dada yako, nafanyaje sasa? Tayari limenikuta hili.
Dada, ni jambo la aibu sana umefanya. Jambo la fedhea. Alafu toka jana umekuja umenyamaza kimya. Kwa nini usingemwambia baba ukweli?
Sikuweza kumwambia baba kwa sababu niliogopa. Naanzaje kumwambia baba? Baba atanielewa kweli unadhani? Ndio maana nikaja nikuite wewe ili nikueleze ukweli. Najua wewe unaweza kunisaidia kwa ushauri, kunipa ushauri.
Dada, hata kama umefanya jambo la aibu sana. Kila siku mdogo wako naomba Mungu niolewe nikatulie kwenye ndoa yangu. Wewe ndoa unaichezea.
Unadhani kama wewe usiponisaidia nani atanisaidia? Sina mtu mwingine wa kunisaidia. Sina msaada mimi zaidi yako. Na ndio maana nimekuita nikwambie ukweli. Najua nimefanya kosa kubwa sana ambalo sistahili kusamehewa.
Umenisikitisha sana. Unanifundisha nini mimi sasa? Wakati wewe ndio mkubwa, ndio kiongozi kwangu. Unafanya vitu vya aibu, vitu vya ajabu. Basi sawa. Mimi nitajaribu kuongea na baba hili swala ili ajue anafanyaje. Ila mimi siwezi, jambo kubwa sana. Liko nje ya umri wangu, nje ya uwezo wangu. Ila umekosea dada.
Rafiki yangu Ochu, nachukua nafasi hii kukupongeza kwa kunipa muda wako kuweza kunisikiliza. Kifupi nimekuja kukuomba msamaha kwa yote ambayo yametokea, kwa sababu sikuwahi hata siku moja mimi kugombana na wewe toka tukiwa tunasoma, tukiwa tuko shule, maisha yetu ya kawaida katika hustling za maisha. Ila nimejisikia vibaya kuja kugombana na wewe kwa sababu ya mwanamke. Na hata siku zile matatizo yalivyotokea, nilitoka chumbani kurudi sebuleni kwa ajili ya kuja kukuomba msamaha. Lakini nilivyofika pale nikakuta tayari umeshaondoka. Nilitamani sana kuja siku ile ile kuja kuzungumza na wewe, lakini nikaona mwenzangu ulikuwa upo katika hasira kubwa, na ndio maana uliondoka, hukutaka kuzungumza na mimi. Nikasema nikikufuata matatizo yanaweza akawa makubwa zaidi. Nimeacha muda upite. Naamini umepoa kidogo, japo hasira zako hazijaisha, ila naweza kuzungumza leo. Ndio maana nikaacha muda upite. Naamini leo naweza ukanisikiliza. Najisikia vibaya sana rafiki yangu. Tumetoka mbali mbali mbali. Ochu rafiki yangu, naomba unisamehe sana.
Wewe kwa upande wangu hauna makosa.
Hauna kosa kabisa kwa sababu mwenye makosa ni mke wangu. Mke wangu ndo mwenye makosa. Lakini pia nikutoe hofu kwa sababu gani wewe huna makosa? Unajua mke wangu jinsi alivyo, kwa mwanaume yoyote ile jali akimuona tu hivi sawa, lazima ataingiwa na tamaa kama dume la mbwa. Na kwa mwanamke yoyote akijua uhalisia wa maisha yako, ukimtongoza hawezi kukataa. Na kwa mwanamke mwenye tamaa lazima akubali, lazima akubali, kwa sababu ana tamaa na mali ambazo uko nazo. Na ndio maana nasema hivi, mke wangu mimi ndio mwenye makosa kwa sababu yeye tayari anatambua kwamba ameolewa. Na mimi ndo mume wake, lakini bado tamaa zake zimemfanya aje kuwa na wewe. Ndio maana mimi nasema siwezi kukulaumu sana, wewe huna kosa. Hata hivyo wewe hukumtambua mke wangu. Hatukupata nafasi ya kutambulishana vizuri kwamba mke wangu ndo huyu. Angalau mara kwanza tuliongea ukaniambia kwamba una mwanamke ambaye anakuja mara moja moja nyumbani kwako, na mimi nikasema na mke wangu, lakini ile nafasi tu ya kusema kwamba huyu ni huyu, huyu ni huyu ikashindikana. Lakini kumbe ni the same girl ambaye tunamzungumzia.
Na pia nichukue nafasi hii kumwombea msamaha Rukia.
Amekutuma uje kumwombea msamaha? Ya, ukisema hivyo uone kama unanikosea. Mimi tunaongea na wewe saizi unaniambia kwamba eti unakuja kumwombea msamaha Rukia. Rukia ni mke wangu mimi, na unavyoniambia hivyo ina maana nyinyi mna mawasiliano bado.
Yaani usichokijua rafiki yangu, toka siku zile pale alivyoondoka nyumbani kwangu hajawahi kunipata kwenye simu kwa sababu nimemblock namba zake zote na sehemu zote ambazo anajua anaweza kunipata mimi tayari nimeshamblock. Na kitu kingine usichokifahamu, Rukia ni mwanamke ambaye namchukia kuliko wanawake wote duniani. Rukia ndo anaweza kuwa mwanamke wa kwanza mimi kumchukia. Rukia ni mwanamke mbaya sana.
Sasa pia sitaki kusikia habari za Rukia ukizizungumza hapa, kwa sababu kesi ya Rukia ni nyingine kabisa na ya kwako ni nyingine. Kwa hiyo vyote vinavyoendelea Rukia niachie mimi mwenyewe, mimi ndo nitazungumza naye, sio wewe. Hata kama msamaha yeye ndo anapaswa aje kuniomba msamaha mimi. Sio wewe useme tu kwamba eti wewe unamwombea msamaha, mnawasiliana. Sitaki kusikia hizo kauli. Kama kuna kitu kingine tuzungumzie.
Basi sawa, samahani kwa kukuuzi katika hilo ndugu yangu. Nisamehe sana pia.
Kama kuna lingine unaweza kuzungumza.
Ni maisha tu yaendelee kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Nipe muda.
Rukia, aibu gani unatufanyia hapa? Eh? Umekwenda kufumaniwa. Unakosa nini wewe kwa mumeo? Kitu gani wewe upati? Eh? Alafu unakuja kujificha hapa kwa baba yako eti ndio unafanya kichaka. Wewe aibu ulionitia sipati kusema. Nitawaambia nini wazee wenzangu? Hapa kijijini mimi naheshimika. Nimekuleeni, mmekuwa, nimekukabidhi mume. Eh? Umekwenda kunitia aibu, unafumaniwa. Kitendo ambacho umetufanyia. Watu wote hapa tumepata aibu. Binti huyu ndugu yako naye akikua naye aje kufanya kama hayo. Ndio nilivyokufundisha ninyi. Hebu nitizame kwanza Rukia. Eh? Hai. Nitaenda kumwambia nini mimi huyo mumeo? Eh? Sipendi kitendo ulichonifanyia. Na hapa nasema nyumbani uhame. Usifanye kichaka hapa. Umenisikia? Umenisikia? Hapo utaondoka. Sikukufundisha maadili hayo hata kidogo. Mimi na wazee wenzangu hapa wapo, wananiheshimu, wananiomba hili na lile, tunashirikiana. Eh? Juzi tu hapa nimeenda kuletewa barua hapa, anatakiwa binti yake. Mambo yenyewe ndio haya. Rukia, mumeo mstaarabu anatusaidia hapa jambo hili na lile. Eh? Kitu gani kwanza unakosa kwa mumeo? Ulichonifanyia aibu kubwa, umenitia mbele ya mumeo. Siwezi kukutana naye mimi. Naona aibu. Aibu yako ulioifanya imenirudia mimi kama baba yako. Sasa basi ujue pa kujifichia kwa hili ulilofanya.
Baba, mimi naomba umpe nafasi nyingine umsamehe. Sasa baba ukimfukuza huyu ataenda wapi? Baba, mtoto akinyea mkono hawezi kukata na kuutupa, utanao afu ule chakula. Dada ameshakosea, mpe nafasi nyingine baba. Usimfukuze.
Hivi hata hili pia akasamehewe. Hili pia akasamehewe. Kafumani huyu kafanya makusudi.
Kafanya makusudi. Kwa sababu fumanizi yoyote inakuja huyu baada ya kupanga. Anakosa nini kwa mumewe? Sisi tunapata faida kutoka kwa mumewe. Yeye anaenda kufanyaje? Mimi sina cha kuambia huyo mumewe. Ila yeye mwenyewe atajua tena cha kufanya.
Baba usifanye hivyo, utakuwa unakosea babangu. Sasa huyu amkimbilie nani? Ukimfukuza anaweza akajiua afu tukamkosa baba, utakuwa umepata nini sasa? Shemeji ni mwanaume mwenzio, kaa naye chini, ongea naye. Labda anaweza akaelewa baba.
Wewe Rukia, kitu gani kwanza? Maana kila nikirudi nenda mbele na kurudi nyuma, kitu gani ulichokuwa unakikosa mpaka kufanya haya? Huko ulikoenda kufumaniwa na huyo muhuni mwenzio, nisimsikie hata harufu yake. Nitakuchinja wewe alafu nikashtakiwa. Mimi kwa hili najivua.
Baba hapana, usifanye hivyo. Naomba tu msamehe.
Mwangalie kwanza. Anajifanya mpole, kumbe maluuni mkubwa. Shenzi wewe. Baba, mimi nimekuja. Najua kipindi kirefu sana upo na mwanangu. Na tena takriban sasa inafika miaka 5. Mmeishi kwa upendo, busara, heshima na kusaidiana hapa na pale. Hata mimi baba yako umenipa misaada mingi sana. Na isitoshe mimi nimefurahi zaidi misaada mingi uliokuwa unatupatia. Mambo mengi tulikuwa tunawasiliana, akitaka kuja nyumbani unanipigia simu mimi baba yako. Nilikuwa namuongezea ulinzi akiwa kwangu na wewe unampa ulinzi akiwa kwako. Lakini kuna jambo baba leo limenileta hapa, na jambo hilo kubwa lilotokea hivi karibuni, tukio lilotokea, mimi nimebidi nitoke nyumbani na binti yule nije kwako, nije kukuomba radhi, na Mungu ajalie hili unipokee baba, hata kama ile msamaha unianze kunisamehe mie, alafu uishi na mkeo. Kwa kipindi hicho chote tulichotokea nyuma, nadhani tulikuwa vizuri. Mimi leo nimekuja kuomba msamaha kwa tukio hili lilotokea juzi. Ni kitendo cha aibu sana, tena si rahisi kuja kuomba radhi, lakini inabidi. Huyu mie mwanangu hakuna kuja kumwombea radhi kama si mimi. Nakuomba baba, tafadhali umrudie mkeo, muishi kama zamani na upendo, usahau hili lililopita.
Mimi mzee wangu labda nikutoe hofu. Kwa upande wangu mimi nilishasamehe tayari.
Ndio.
Na ndio maana hata ulivyonipigia simu mara ya kwanza nikasema kwamba hakuna tatizo lolote, nimemruhusu kuja kwako. Lakini pia tayari nilishampigia simu kwamba arudi nyumbani mke wangu. Ila najua kwa sababu ya kitendo kilichotokea naye akawa na hofu na nini. Kwa hiyo tangu sasa nasema kwamba mimi nimeshamsamehe na mke wangu atabaki tu kuwa mke wangu. Labda sasa mimi ndio nikuombe msamaha wewe babangu, kwa sababu umeacha shughuli zako, umetoka huko umekuja hadi hapa kuja kuongea vitu kama hivyo. Kwangu mimi ni kosa kumsikia baba mkwe wangu anazungumza vitu kama hivyo. Kwa sababu tatizo kama hili nilikuwa nilimaliza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikutakia radhi sana mzee wangu kwa kupoteza muda wako kuja kuzungumza vitu kama hivi. Kwa upande wako kuwa happy, kuwa na amani.
Sawa, mimi baba nafurahi kukusikia wewe mwenyewe unasema moyo wako wote uko radhi, umefurahi, naona mtakuwa umerudi kama zamani.
Sana.
Hili jambo limenifurahisha sana, tena limenipa faraja mimi baba yako. Na umesema uliwahi kumpigia simu kuwa arudi nyumbani.
Nimempigia simu
Mimi nilipata hofu kidogo baada ya tukio lile, afu unampigia simu tu aje nyumbani.
Sasa
Nikaona hapana, twende wote. Tumekuja hapa leo, nimekusikia mwenyewe, basi inshallah.
mimi mzee wangu nikutoe hofu kabisa. Wewe ni uko upande wangu. Wewe ndo mzazi wangu. Kama nitakuwa na tatizo kubwa sana lazima nikufuate wewe. Lazima nikueleze kwamba bwana hapa mzee nimefikia mwisho. Lakini sijalishindwa hili swala.
Umeona? Ndio maana nikaona bwana kae kimya, anaweza kulisolve mimi mwenyewe. Lakini pia kwa tatizo lililotokea, huyu kihaki kabisa na kitamaduni alitakiwa aende kule kwa wazazi wangu mimi akazungumze.
Hivyo ndivyo.
Lakini sasa kwa sababu ameenda huko, mimi sikuona tatizo lolote. Kwa hiyo kwenye makosa hapo ya kuja kwako ana makosa. Kwa sababu ingekuwa tatizo lingine kubwa, ina maana ungekuja kwangu, ungechukua jazba na nini, unajua kama ningekuwa nimempiga, kungekuwa kuna utofauti mwingine mkubwa zaidi. Lakini mimi nikajaribu kulituliza na kusamehe mwenyewe moyoni mwangu. Na naamini kabisa kuna nyimbo zimeimbwa na wasanii wa Bongo Flava, nani huyu? Jana mmoja Mluguru wa Morogoro, nani huyu? Richard Martin.
Ndio.
Ameimba ile kuchapiwa ni siri ya ndani, masikini roho yangu. Sasa hivi vitu ni vya ndani ndani, sio mpaka kila mtu ajue.
Kwa kufikia hapa mimi naona labda nikuage.